Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Ninawakaribisheni tena, ni siku nyingine ya Ijumaa, asubuhi njema ambayo Mungu ameipendezwa kwayo tuweze tena kujifunza maneno matakatifu ya Mungu wetu aliye hai. Kabla ya mambo yote, Biblia inasema kwamba kabla ya mambo yote nataka dua, sala zifanyike. Naomba kabla ya kuendelea na mambo mengine tufanye kwanza sala kwa ajili ya kuachilia uwepo wa Mungu katika ibada hii. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki, hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa sababu ya pendo lako, asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya mkono wako. Mkono wako si mfupi hata usiweze kupunguka. Mungu, asante kwa sababu umekuwa nasi usiku wote, umetulinda, umetuepusha na mambo mabaya, hatimaye umetufikisha ya leo, Ijumaa njema iliyotukuka inayokupendeza machoni pako Bwana. Ninawaachilia wasikilizaji mikononi mwako Mungu, tunapokwenda kujifunza maneno mazuri yanayotoka kwako ya kutujenga na kutuimarisha. Mungu, kawe pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu awe nasi, asituache wala kutupungukia. Ninamwachilia mkononi mwako Bwana msikilizaji, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako, utakwenda kuwa nasi na utakwenda kusimama nasi, maana ahadi yako ni kwamba utakuwa nasi mpaka mwisho wa dahari. Uko nasi katika kipindi hiki cha Ijumaa asubuhi njema, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Basi ninazidi kuwakaribisheni katika kipindi chetu kwa saa hii. Tutamshukuru Mungu na kuomba toba. Hapo ulipo utaweza kumshukuru Mungu na kuomba toba katika mambo mbalimbali ambayo huenda umekwenda kinyume na Mungu, maana sisi si wakamilifu mbele za Mungu. Mungu anatufanya kuwa wakamilifu siku kwa siku. Basi tuende mbele za Mungu, shukuru Mungu na wachilie toba kwa ajili ya yote ambayo unaendelea kuyaishi. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya asubuhi njema, Ijumaa iliyotukuka, Ijumaa iliyo njema. Mungu, tunayo kila sababu ya kushukuru wewe, tunayo kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya neema na saa hii ya asubuhi. Tunaomba rehema Bwana na msamaha katika yote ambayo Bwana hatukutenda sawasawa na kusudi lako, hatukutenda sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba utakaso kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, damu ya msamaha, damu ya ukombozi ikaachilia utakaso, ikaachilie msamaha, ikaachilie Bwana rehema kwa ajili ya dhambi zetu na dhambi za watoto wetu na dhambi za wahenga wetu. Mungu kasamehe maovu yetu. Yeremia Maombolezo ya Yeremia 5 na mstari wa 7 unasema baba zetu walitenda dhambi na hawako, lakini sisi nimechukua maovu yetu. Tunaomba rehema kwa ajili ya wahenga wetu waliopita. Mungu, tunaomba rehema, mkono wako na baraka yako na nguvu yako ya msamaha ikae pamoja nasi. Tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo na Ijumaa iliyotukuka na iliyo njema. Tunajikabidhi kwako na kujiweka kwako, ni katika jina la Yesu aliye hai, na wote tuseme amen. Pokea msamaha kwa jina la Yesu. Basi ni saa nyingine tena tunapokwenda kujifunza neno la Mungu, nitamkaribisha baba yetu na mchungaji wetu Pastor Festo Uswege kwa ajili ya kutufundisha maneno matakatifu. Baba, karibu sana.
Amen.
Makofi mengi kwake.
Amen, amen, Mungu akubariki sana Mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen. baba. Amen baba, nashukuru sana.
Mungu akubariki sana. Asubuhi nyingine tena Mungu ametupa nafasi kuiona siku hii nzuri, Nami nikamshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umeachilia mafuta na upako juu yake. Asante kwa ajili ya neno ambalo e Bwana umetupa kwenda kujifunza asubuhi ya leo. Nami ninashuka ili Mungu kainuke, kanitumie kama chombo kusema na watu wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu, karibu, tufundishe, tuelekeze, sema na mama huyu, sema na binti huyu, tufundishe, tusaidie e Bwana, ili tukapate kuelewa na maandiko. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Kipekee nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Mungu aliyetupa nafasi na kibali kuiona siku ya leo. Ni siku rafiki kabisa ambayo tunaendelea kujifunza neno ambalo Mungu ametupa, tunatembea nalo ndani ya siku hii na ndani ya wiki hii. Kumbuka, moja ya vitu ambavyo tunatembea navyo ni kwa ajili ya kujifunza neno ambalo tunaendelea kutembea nalo la nguvu iliyo ndani ya maneno tunayoyatamka, nguvu ya kinywa chako. Kwa moja ya vitu ambavyo nilizungumza, kama nakumbuka, nikasema kinywa chochote unachokitamka kwenye ulimwengu wa roho kinaleta matokeo sawa sawa na unavyotamka. Nikazungumza nikasema unaweza ukatamka mazuri kwenye ulimwengu wa roho, yale mazuri ukayapokea. Unaweza ukajitamkia mabaya kwenye ulimwengu wa roho, mabaya yakatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moja ya vitu ambavyo adui anavitumia kwenye vinywa vyetu ni maneno tunayoyatamka, ni maneno tunayoyakiri, ni maneno ambayo tunaposema chochote kwenye ulimwengu wa roho matokeo yanakuja sawa sana unavyotamka. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Sasa leo nataka tuende mbele kidogo, na leo tutakuwa na maombi ya muda mrefu. Tutaomba, tutafuta, tutabatilisha kila neno baya tuliyowahi kujitamkia, tutaenda kufuta. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaenda kuangalia yako maandiko mengi, ile Zaburi ya 52 mstari ule wa 4, mstari wa pili na wa 4. Zaburi ya 52 ule mstari wa pili na wa 4. Naomba tusome neno la Mungu kwenye ile Zaburi ya 52 ule mstari wa pili na wa 4. Maandiko yanasema hivi, Zaburi hiyo ya 52 ule mstari wa pili na wa 4. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya asubuhi hii kuendelea kutufundisha na kusema nasi. Hiyo Zaburi ya 52 mstari wa 4, ule wa pili na wa 4, maandiko yanasema hivi. Ule mstari wa pili anasema hivi, ulimi wako watunga madhara kama wembe mkali, ewe mwenye hila, umependa mabaya kuliko mema na uongo kuliko kusema kweli. Sasa hapo ukiendelea hapo chini utaona yako mengi ambayo anazungumza. Kwa kumbe pia kwenye haya maandiko, kwenye ile andiko anasema hivi, narudia tena, ulimi wako umetunga madhara. Kwa kumbe pia kwenye ulimi una uwezo wa kutunga madhara. Nisikilize kidogo watumishi, unaelewa maana ya kutunga? Yani una uwezo wa kutengeneza madhara kwamba labda huyu mtu afe, ndo kutunga huko, huyu mtu aharibikiwe, huyu mtu ateseke. Yani kwa lugha nyingine ni kunuia, kutamka mabaya. Ndio maana nasema kwa ulimi wako utunga madhara. Kwa kumbe kuna watu ambao wana uwezo wa kutungia madhara mabaya, kukutungia hila. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza jana kama mnakumbuka na juzi, nikasema kuna watu ambao unaweza ukatamkiwa neno, hilo neno likaleta matokeo sawa sana ulipotamkiwa. Mimi kwenye huduma yangu huwaga nafanya deliverance na watu, maombi ya kufungua watu, kufanyia watu deliverance. Moja eneo ambalo tunakutana nalo sana, nadhani hata wachungaji wenzangu wanaweza kaelewa. Moja eneo ambalo tunakutana nalo, unakuta mtu anapigwa na changamoto, anateseka na changamoto, lakini source ya changamoto aidha imetokana na baba yake ama na mama yake. Kama sio mama yake, babu yake au bibi yake. Mimi nimekutana na familia moja, binti pepo limelipuka ndani yake, anaambia mimi ni shangazi yake. Wewe shangazi vipi? Wanaambia huyu binti alikuwa anajifanya ana akili sana. Sasa mimi nikachukia, ndio nikamtamkia mabaya kwamba hawezi kusoma. Kwa binti akienda shuleni anaanguka mapepo, kumbe shangazi aliwahi kutamka neno. Na huyu binti anafunguka sasa, unaomba naye anafunguliwa. Unamuuliza hivi ushawahi kutamkiwa neno? Ndio, shangazi yangu mimi hanipendi. Kuna siku aliniambia kabisa wewe huwezi kufaulu. Kwa neno linazalisha roho, linazalisha mabaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kumbe maneno unayoyatamka ama maneno unayoweza kutamkiwa, mtu anaweza kukutamkia mabaya, akakutamkia laana. Ndio maana anasema ulimi wako unatunga madhara kama wembe mkali, ewe mwenye hila. Umependa, okay. Amesema umependa mabaya kuliko mema na uongo kuliko kusema kweli. Kwa kuna watu ambao maneno yao tu yanaleta matokeo mabaya kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, kila neno baya lililowahi kutamkwa juu ya maisha yako na likaleta matokeo mabaya, Mungu akaliondoe, yakatokee mambo mazuri kuanzia sasa. Sema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unaelewa mtumishi wa Mungu. Ukisoma wale Warumi pia, Warumi 3:13, Warumi ile Warumi 3, maandiko anasema Warumi 3:13 na 14. Ehe. Neno la Mungu linasema hivi, Warumi 3 ule mstari wa 13 anasema hivi, koo lao ni kaburi wazi, koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fila na chini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Hivi naelewa anaposema vinywa vyao vimejaa laana, yaani kwa lugha nyingine kuna watu vinywa vyao vimejazwa laana. Akitaka kukulani chochote kinatokea. Na ndio maana nikasema usidharau neno linalokutamkia mtu. Eti utasoma wewe, utafaulu. Unaona alichukua ile neno kawaida, kumbe maandiko yanasema hapa vinywa vyao vimejaa laana. Ina maana ni kwamba vimejaa laana. Kuna laana ya kukataliwa, laana ya kutolewa, laana ya kutofanikiwa, laana ya kutokujenga, laana ya magonjwa. Ndio nasema vinywa vyao vimejaa laana. Kuna watu ambao vinywa vyao vimejaa laana, akitamka neno lote linaleta laana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kila laana itakayoingia juu yako, itakayotamkwa juu yako, isipate nafasi, isipate maandiko anasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Ni maombi yangu Mungu akusaidie. Kama kuna mtu atalaani, hiyo laana back to sender, sema amina. Hiyo laana ikamrudie yeye na watoto wake, sema amina. Natamka huo upako juu yako. Kama kuna mtu atatamka laana, laana iwaendee wao na nyumba yake. Hiyo laana itakupata kwa jina la Yesu. Sio kama mnanielewa mtumishi wa Mungu. Kwenye Biblia maandiko yanasema hivi, ukisoma Biblia maandiko yanasema hivi, hiyo narudia tena mstari wa 13. Anasema vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Laana na uchungu. Kuna watu ambao wanatamka laana na machungu yanaachiliwa kwa watu hao. Mungu akupe neema, laana isikupate kwa jina la Yesu. Mungu anamwambia Ibrahim kile kitabu cha Kutoka sura ya 13 na 12. Kile kitabu cha Mwanzo, no, kile kitabu cha Mwanzo. Mungu anamwambia Ibrahim, Mwanzo sura ya 12 na ile sura ya 13, anasema yoyote atakayekubariki atabarikiwa, yoyote atakayekulani atalaaniwa. Natamani huo upako wa Ibrahim uwe juu yako. Watakaotamka mabaya juu yako yawarudie wao na nyumba zao, yawarudie wao na miji yao. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio ananielewa mtumishi wa Mungu. Kwa anasema vinywa vyao vimejaa laana na mabaya. Kwa kuna watu ambao vinywa vyao wao vimejaa laana. Yeye anazoea kutamka laana kwa watu, anatamka laana kwenye maisha ya watu. Nisikilize kidogo. Pia anazungumza hivyo hivyo neno kama hilo hilo kwenye Zaburi ya 10 ule mstari wa 6. Zaburi no, kwanza ule mstari wa Zaburi sura ya 10 mstari wa 7 anasema hivi, kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma, chini ya ulimi wake kuna madhara ya uovu. Kinywa chake kimejaa laana. Kwa kuna watu ambao vinywa vyao wao vimejaa laana, wamezoea kutamka tamka laana kwa watoto wa watu, Wamezoea kutamka tamka laana kwenye ndoa za watu, wamezoea kutamka tamka laana kwenye miji ya watu, wamezoea kutamka tamka laana kwenye nyumba za watu. Mimi nimekutana na binti mmoja siku moja, ananiambia, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Nikamwambia nini? Akamwambia bwana, nimekutana na baba mmoja bwana. Huyu baba bwana alikuwa ananitongoza na ni mtu mzima. Mimi nikamkataa. Nikamwambia bwana, mimi siwezi kuwa na wewe. Akamwambia wewe binti unanikataa mimi, tuone kama utaolewa. Akanenea hilo neno mtumishi. Sasa mimi tangu amenenea lile neno, ni kweli umri unaenda, ni muda mrefu kidogo nimenenea lile neno, umri unaenda, naona siolewi. Nikamwambia tuombe. Na bandika mkono kwenye kichwa cha yule binti, namuombea, pepo linalipuka. Nasema ndio, mimi si ulinikaa wewe na natakaye kuoa, pepo linalipuka. Lakini kumbuka linena tu neno kwamba wewe tuone kama utaolewa. Kwa kumbe kwenye ulimwengu wa roho lile neno alipolitamka ndo laana yenyewe hiyo. Leo natamani kwa jina la Yesu, kila laana iliyotamkwa na bibi yako, iliyotamkwa na babu yako, iliyotamkwa na baba yako ikafutike na ikaondoke, nayo mabaya hayatakupata. Sema amina kama unaamini, sema amen. Kwa hiyo tukafute kila laana, tukabatilishe kila mabaya, tukabatilishe kila maneno mabaya tuliyowahi kutamkiwa. Shule nyingine labda nikushuhudia elewa mtumishi wa Mungu. Kuna dada mwingine pia Mungu alimuinua, ni mama aliinuliwa ofisini, Mungu akamuinua, ni lecturer chuo fulani hivi. Mungu akamuinua akamsogeza hatua moja ya kazi. Sasa wakainuka wafanyakazi wenzie, walikuwa wanamuonea wivu, na huyo mfanyakazi mwenzio ndo aliajiriwa, yani huyu dada alimpokea, yani kama hivi wewe unampokea mtu ofisini, alafu huyo unayempokea ndo anakupiga vita. Kwa hiyo dada akaanza kumpiga vita yule dada, kwa nini ainuliwe? Bosi amemwona yeye tu, kwa nini nini? Akaanza kumpiga vita, akammobilize watu wakaanza kumchukia yule dada. Akamwambia baba, naomba, wakati nafundisha mafundisho mahali fulani nilikuwa nahubiri, akamwambia mtumishi wa Mungu, nilikuwa nafundisha, akamwambia mtumishi wa Mungu, naomba uniombee, mimi nimeinuliwa pale ofisini, lakini kila nikienda ofisini, mtumishi wa Mungu, mimi naumwa hoi, naumwa kweli baba, naomba uniombee. Nikakaa na yule binti nikaanza kuomba naye yule mama. Baada ya kuomba naye, pepo linalipuka, linainuka, linaambia mimi ni fulani, sitaki nitaje jina, mimi ni fulani. Ehe, wewe umekujeje huko? Anaambia mimi nilienda kwa mganga, haiwezekani ainuliwe yeye, sisi tuko tu hapa, yeye ndo anatutuma miaka na miaka. Sasa sisi ndo tunamkosesha nafasi pale ofisini. Ndio maana akija ofisini nikasema sasa mlifanya nini? Akamwambia sisi tulienda kwa mganga, tukasema mganga mfarakanishe na kazi huyu, akifika kazini aumwe ateseke. Na ni kweli yule dada akifika ofisini anaumwa tumbo, anakosa furaha. Muda mwingine anaanza kusinzia tu, akifika ofisini ndo anaanza usingizi. Watu wanakuja na kazi, anashindwa kufanya kazi. Tukaomba na yule dada, Mungu akamfungua. Hivi ninavyokuambia Mungu amemuinua. Na yule dada ambaye alitenda yale mabaya, yeye akamrudia, yeye ndo akafukuzwa kazi. Ni maombi yangu upako wa watu ambao walikuwa wanakuonea, yale mabaya yakarudia wenyewe, yale mabaya yakarudia juu ya maisha yao. Sema amina jamani, haleluya. Hebu tusome kidogo ile Zaburi ya 54, alafu tuingie kwenye maombi. Nasikia upako ndani yangu, watumishi wa Mungu, tukaombe. Na maombi ya leo ni maombi ya back to sender. Yaani sio maombi mengine, ni maombi ya back to sender, kurudisha hayo mabaya yaliyotunenea yawarudie wao na miji yao. Zaburi ya 54:5, maandiko yanasema hivi. Zaburi ya 54 mstari wa 5 anasema hivi: atawarudishia adui zangu ubaya wao, uangamize kwa uaminifu wao, uaminifu wako. Narudia tena, atawarudishia adui zangu ubaya wao. Tumwambie Mungu awarudishie maadui zako ubaya wao, arudishe mabaya wanayoyatengeneza juu yako, yawarudie wenyewe kwa jina la Yesu. Nataka tu tukaombe. Kwa ni maombi ya leo, yani maombi kwamba iwe ni bibi alinitamkia baya, linamrudia yeye. Iwe ni babu alinitamkia baya, linamrudia yeye, halitakuwa kwangu. Iwe ni mfanyakazi mwenzangu kanitamkia mabaya, yawarudie wao kwa jina la Yesu. Sema amina. Hebu tuwe tukaombe. Mtumishi wa Mungu njoo, mtumishi wa Mungu tuombe. Mwinjilisti wa mchungaji wa kimataifa tuombe. Tumsifu Mungu, tukafute kile neno baya, tukafute kile matamshi mabaya waliotamkiwa watu hao. Na maombi ya leo ni maombi ya kuwarudishia maadui zao walioyanena, wako walionenewa mabaya. Unajua kuna watu ambao wamenenewa kwamba hutaolewa, mtu anatamkia neno kwamba hautazaa, na matokeo yanakuja kweli.
Kuna mtu mwingine, mimi nimekutana na kesi, mtumishi wa Mungu. Kuna mama mmoja ananiambia, mtumishi wa Mungu, mimi nimeenda hospitalini, nilikuwa naumwa lakini najisikia naumwa. Nimeenda hospitalini, daktari ananiambia, bwana, wewe unaumwa tena unaumwa kansa. Yule mama akaniambia, yule mama ananiambia, nikamwambia yule daktari, nikamwambia mimi siumwi kansa. Akasema vipimo vinaonyesha kabisa una kansa tena stage 4. Akasema mimi siumwi kansa. Yule mama akasimama kwa imani akasema mimi siumwi kansa, tena ilikuwa kansa ya ziwa. Akasema siumwi kansa. Akakataa kabisa yule mama. Sasa wakati anisimulia yule mama ananiambia mtumishi, mimi nilipomwambia tu hivyo ndo moja kwa moja nimekuja kwako. Mtumishi, naomba niombee. Mimi sina kansa. Tukaanza kuomba na yule mama, piga ile roho, vunja ile roho, kataa, pangua, futa maneno ya madaktari. Ni kweli yule mama ameenda kupima tena, daktari anashangaa, mbona tunaona umepona? Kwa neno linaumba. Kuna watu, mtumishi wa Mungu, wanakufa kwa sababu ya maneno. Mtu anakuambia wewe uweze, na ilikuwa ni matokeo ya kuweza yanaingia kwenye mtu, kwenye maisha ya mtu. Kwa zamani tukarudisha maombi, tukarudishe hayo mabaya. Tuenda kuwarudisha. Kwa kama kuna watu walitamkiwa mabaya, tumwambie shetani hayo mabaya yanakurudia wewe, yakawarudia majenti zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka tukaombe mtumishi wa Mungu na watu hawa. Tuombe, tufatishane pamoja. Tuseme ee Mungu.
Ee Mungu.
Tunakushukuru.
Tunakushukuru.
Wewe ni Baba.
Wewe ni Baba.
Uliyetupa neema.
Uliyetupa neema na kibali kuiona asubuhi ya leo, siku nzuri Ya Ijumaa.
na kibali, kuiona asubuhi ya leo, siku nzuri, ya Ijumaa. Ee Baba, umetulinda
Ee Baba, Umetulinda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, leo Ijumaa, tumeona mkono wako kwa kujifunza, kwa habari ya matumizi, ya kinywa na ulimi.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, leo Ijumaa, tumeuona mkono wako, kwa kujifunza, kwa habari ya matumizi, ya kinywa, na ulimi, Tumejifunza, Kumbe adui, anashika, anakamata, maneno ya vinywa vyetu, yamkini Bwana, hata mimi nilijitamkia kwamba siwezi, kwamba sifai, Yamkini pia wako watu waliotamka mabaya, kwamba sifai, kwamba siwezi, yale mabaya walioyatamka juu yangu, kwamba sintaolewa, kwamba sintaoa, kwamba sintajenga, kwamba sitafanikiwa.
Tumejifunza. Kumbe adui anashika, anakamata ya vinywa vyetu, yamkini Bwana, hata mimi nilijitamkia kwamba siwezi, kwamba sifai. Yamkini pia wako watu waliotamka mabaya, kwamba sifai, kwamba siwezi, yale mabaya waliotamka juu yangu, kwamba sitaolewa, kwamba sitaoa, kwamba sitajenga, Kwamba sitafanikiwa.
Hayo maneno mabaya tunayarudisha yalikotoka, kwa jina la Yesu, tunayarudisha yalikotoka, waliotamka kwamba hatuwezi, tutaweza sana, hayo mabaya yawarudie wao, huko kutokuweza kuwarudie wao, roho ya kukataliwa iwarudie wao, waliotamka kwamba hatutafaa, hayo mabaya yawarudie wao, sawa sawa na Zaburi ya 54 mlango wa 5.
Hayo maneno mabaya tunayarudisha yalikotoka, kwa jina la Yesu, tunayarudisha yalikotoka, waliotamka kwamba hatuwezi, tutaweza sana. Hayo mabaya yawarudie wao, huko kutokuweza, kuwarudie kwao, Roho ya kukataliwa, iwarudie wao, waliotamka kwamba hutafaa, hayo mabaya yawarudie wao, sawa sawa na Zaburi ya 54 Mlango wa 5.
Baba umesema, utawarudishia maadui zetu ubaya wao, yale
Baba umesema, utawarudishia maadui zetu ubaya wao, yale
yaliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho Tunayarudisha leo, tunayarudisha leo, yawarudishie wenyewe, tunarudishia.
yaliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Tunarudisha, tunarudisha, tunarudishia wao, tunarudishia.
Hebu rudisha mabaya, warudishie rapa saka ramandaya makanta ropo shaka, ndio rudisha mabaya, rudisha mabaya, rudisha mabaya, rudisha mabaya, warudishie maadui walionena mabaya, waliosema utazaa, waambie narudisha leo, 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 rudisha mabaya yao, rudisha mabaya yao, warudishe magonjwa yao, warudishe laana zao, rudisha hiyo aibu yao, waliotamka mabaya kwamba utaharibikiwa, kwamba utaolewa.
Rudisha, rudisha, ubaya wao, tunarudisha yale maneno mabaya waliotamka juu yako, waliotamka juu yako, tunarudisha kwa damu ya Yesu. Walitamka maneno mabaya kwamba utakufa maskini, utakufa maskini, rudisha umaskini wao kwao, rudisha mabaya kwao, yale maneno yaliyotamkwa juu ya maisha yako, kwamba utakufa ukiombaomba, rudisha huko kuombaomba kwao, rudisha udhaifu wao, rudisha uharibifu wao, rudisha mabaya yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Binti, futa, batilisha kabisa. Waliosema utazaa ndio, warudishie wao.
Tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha kwao, tunarudisha kwao.
Waliosema utaolewa, waliosema utazaa, waambie narudishia ndio, ropo rudisha mabaya, rudisha mabaya ndio, rudisha mabaya ndio.
Hata kama ni bibi yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako, awe mzazi wako, awe mza baba, awe mza
Waambie narudishia maneno, waambie narudishia hiyo laana, waliosema utazaa, waambie narudisha, waliosema utaolewa, waliosema utaoa, waliosema utajenga, waambie narudisha leo, piga yarudisha, warudishie mabaya ndio, watakufa wenyewe ndio, warudishie hiyo zao ndio, warudishie.
mza bibi yako, mza babu yako, tunarudisha, tunarudisha kwao, tunarudisha kwao, mizimu yao na mikosi yao, walionena kwamba utapata ajali au utapata ajali, rudisha ajali yao, warudishe ajali yao, unarudisha ajali, unairudisha ajali kwao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndiyo ajali yao inawapata kwa damu ya Yesu, mabaya yao yanawarudia, ubaya wao unawarudia, umaskini wao unawarudia kwa damu ya Yesu.
Omba mwanangu, omba mtumishi wa Mungu, rapa sakataya ramandora basaya rika mayando rapa sataya, warudishie ndio, rudisha aibu yao, rudisha mabaya yao, rudisha aibu yao, rudisha magonjwa yao, rudisha mikosi, waambie watakufa wenyewe. Omba leo ni siku ya Ijumaa, warudishie, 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 warudishie magonjwa yao.
Tunarudisha, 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 tunarudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, umaskini wao tunarudisha, presha, unarudisha, unarudisha yale magonjwa yao, tunarudisha
Omba mtumishi wa Mungu unayetufuatilia, waambie mabaya walioninenea, waambie hayatakuwa kwangu, waambie naurudisha kwao, warudisha magonjwa, waambie narudisha magonjwa, waliotamka mabaya kwamba utakufa kwa magonjwa ya presha, ndio waambie narudishia, waambie narudishia.
wao, Tunarudisha.
Endelea kuomba mwanangu. Omba baba yangu, omba. Kataa. Nasikia upako, nasikia upako hapa.
Tunarudisha, tunarudisha kwa damu.
Nasikia upako hapa. Wa kuwarudishia maadui, ndio. Waliopanga mauti mwaka huu 2026, ndio.
Tunarudisha kwa damu ya Yesu. Umaskini Tunarudisha kwao.
Tunarudishia wao.
Tunarudisha.
Waliopanga magonjwa yawarudie wao.
Tunawarudishia. Tunawarudishia.
Hatutaumwa sisi, hatutateseka, ndio.
Hutaishia njiani. Utasonga mbele.
Hatutapungukiwa, hatutakatia hapa, ndio.
Utafia njiani. Utafikia hatima kwa damu ya Yesu.
Rapa Warudishie, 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 warudishie aibu yao, warudishie magonjwa yao, warudishie mikosi yao, rudisha aibu yao kwa damu ya mwana-kondoo.
Tunarudisha. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Omba mwanangu, omba.
Kwa damu ya Yesu.
Omba mtumishi, omba.
Tunarudisha.
Omba mtumishi, omba.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ndio.
Ndio Bwana.
Ndio, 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 ndio.
Yes.
Ndio, ndio, yanarudia.
Ndio.
Yanarudia, yanarudia.
Ndio.
Yanarudia, yanarudia.
Ndio.
Yanarudia, yanarudia.
Ndio. Futa.
Yanarudia, yanarudia.
Batilisha.
Yanarudia.
Pangua.
Yanarudia, yanarudia, yanarudia.
Ng'oa. Haribu. Ndio.
Kwa damu ya Yesu.
Tunafuta.
Omba usinyamaze.
Tunafuta.
Omba mama.
Tunarudisha magonjwa.
Omba baba, omba dada, usinyamaze.
Tunarudisha aibu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Rudisha, rudisha.
Hataibika huyu. Hataibika huyu.
Wakatae, wakatae, wakatae.
Hiyo aibu tunairudisha kwao. Tunairudisha.
Kwa damu ya Yesu.
Hiyo aibu tunairudisha kwa jina la Yesu.
Wakatae, Rudisha kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Natamani tuende tukaombe sasa. Jitamkie baraka. Waliosema utaolewa, mwambie nitaolewa, nitainuliwa, nitabarikiwa. Tena tujitamkie maneno mabaraka. Baba, katika jina, tuseme Baba, katika jina Yesu.
Naachilia baraka na neema. Baba, katika jina la Yesu.
Tunakushukuru.
Tunakushukuru.
Wewe ni Baba.
Wewe ni Baba.
Uliyesikia maombi yetu tangu Jumatatu.
Uliyesikia maombi yetu Tangu Jumatatu.
Tumeomba.
Tumeomba.
Na leo tena.
Na leo tena.
Tumeomba.
Tumeomba.
Kila mabaya.
Kila mabaya.
Waliotunenea.
Waliotunenea.
Hayatakuwa.
Hayatakuwa.
Na kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Tunajitamkia.
Tunajitamkia.
Baraka.
Baraka.
Tutainuliwa.
Tutainuliwa.
Tutabarikiwa.
Tutabarikiwa.
Tutajenga.
Tutajenga.
Tutasoma.
Tutasoma.
Tutasomesha.
Tutasomesha.
Tutafanikiwa.
Tutafanikiwa.
Watoto wetu watainuliwa.
Watoto wetu Watainuliwa.
Hawatazeekea nyumbani.
Hawatazeekea nyumbani.
Wataolewa.
Wataolewa.
Watajenga.
Watajenga.
Watasoma.
Watasoma.
Watagraduate.
Watagraduate.
Watafanikiwa.
Watafanikiwa.
Tunajitabiria yaliyo makuu.
Tunajitabiria Yaliyo makuu.
Mwaka huu 2026 Hatutakufa kama maneno yao walioyatamka hayatakuwa.
Mwaka huu. 26. Hatutakufa. Kama maneno yaliyotamkwa. Hayatakuwa.
Tunajitamkia baraka.
Tunajitamkia Baraka.
Hebu jitamkie baraka. Ndio.
Natamka baraka juu yangu, juu ya maisha yangu, juu ya biashara yangu, natamka juu ya familia yangu, ninatamka juu ya familia yako pia, ninatamka baraka, ninatamka kibali, ninatamka neema, ninatamka miujiza, baraka maradufu, baraka maradufu, zikufuate wewe yako na utokako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, jitamkie baraka juu ya watoto wako, ndio. Jitamkie baraka kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye uzao wako, kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, jitamkie baraka, jitamkie baraka, jitamkie neema, jitamkie kibali, jitamkie uweza, jitamkie neema, kazini ukabarikiwe, nyumbani ukabarikiwe, kwenye mifugo ukabarikiwe, kwenye masomo ukabarikiwe, ukainuliwe, baraka zikawe juu yako, neema ya Bwana ikawe juu yako.
Unatamka baraka, zikajae kwako, zikajae kwenye familia yako, zikajae kwenye ukoo wenu, zikajae kwenye uzao wako, Uzao wako wakae vichwa kwa damu ya Yesu, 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 umefanikiwa sana, utastawi sana, utainuka tena, hautaishia njiani tena, utafanikiwa na utainuka tena katika jina la Yesu.
Pokea neema, pokea baraka, pokea neema, pokea ushindi, pokea kibali, pokea ndoa, pokea mchumba, pokea mke, pokea mume, pokea mahusiano mazuri, pokea uzao, pokea mtaji. Yesu akuletee watu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Basi wakati huu na majira haya, mtumishi wa Mungu utatamka neno kwa ajili ya sadaka. Shika sadaka yako, kumbuka leo ndio tunahitimisha maombi yetu Ijumaa. Shika sadaka yako, mtumishi wa Mungu atamke. Omba kwa ajili ya watu hawa, Mungu awainue kazini, Mungu awabariki kupitia sadaka ambayo anaiachilia. Tena mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana hai, asante Bwana.
Baba Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, tunazidi kutamka kwa ajili ya sadaka ya mpendwa huyu Bwana.
Umekuwa pamoja na watumishi wako hawa. Umekuwa nao Bwana. Asante sadaka ambayo ameishika.
Ameitoa kwa moyo wa kupenda, ameitoa kwa moyo wa kupenda.
Asante baba huyu. Asante kwa ajili ya binti huyu.
Bwana, sadaka hiyo ikazae matunda, ikazae matunda kwenye uzao wake, ikazae matunda kwenye biashara yake, ikazae matunda kwa watoto wake, ikazae matunda kwenye ndoa yake.
Wako ambao wanaomba kwa ajili ya kazi, wako wanaomba kwa ajili ya ajira. Baba, ukawabariki Bwana. Bariki kazi zao, bariki biashara zao. Ninawatamkia neema. Nasimama kama mchungaji, nasimama kama kuhani wako. Ninawaombea wao. Kama kuna watu walitoa sadaka mbaya kwenye madhabahu zao, sadaka ikawatetee, sadaka ikawalinde, sadaka ikawapiganie, ikawafunike na kuwatunza.
Sadaka hiyo Bwana ikazungumze, ikanene, ikanene baraka, ikanene kibali, ikakatae mabaya, ikakatae wabaya wake, ikakatae wabaya wake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Asante Mungu wetu. Amen. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Usiache kuendelea kufuatilia mafundisho yetu kwenye YouTube channel hii ya Prayer Team. Kesho tena Jumatatu tena tunaendelea na maombi ya Morning Glory. Karibu sana, na tutakuwa na mtumishi wa Mungu, tutakuwa naye kwenye ibada hii ya Morning Glory, atatufundisha kuna kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Kwa hiyo usiache kuomba, usiache kuendelea kufuatilia mafundisho yetu. Mungu akubariki, Mungu akutunze, uwe na asubuhi njema, uwe na siku ya baraka, uwe na wiki ya baraka na weekend njema ambayo tunaianza kesho Jumamosi. Na Mungu akutunze na Mungu akulinde. Sadaka yako utaiachilia kwenye namba zinazopita hapa. Na wale ambao mnahitaji mafundisho na kuombewa, Namba za simu ziko hapo, tutafute tukuunge kwenye grupu letu la WhatsApp kwa ajili ya kujifunza vipindi mbalimbali. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Jumatatu tena ratiba inaendelea. Amen.